Aliyekuwa shahidi katika kesi dhidi ya Ruto atishia kurejea ICC na kuendelea na ushahidi akidai maisha yake yako hatarini. Kura zaanza kuhesabiwa Nyaribari Chache baada ya uchaguzi mdogo wa ubunge kufanyika hii leo. Walimu watishia kugoma iwapo ahadi ya kuwapandisha vyeo haitatimizwa. Waasi 40 wauawa DRC baada ya uvamizi Kinshasa kutibuka. Naitwa Mashirima Kapombe, karibu. Jonah Bureti ambaye alijiondoa katika kesi ya ICC dhidi ya naibu rais William Ruto anadai kuwa maisha yake yako hatarini. Inadaiwa kuwa wakazi wa kijiji cha Beshabor walishambulia makazi yake na kuharibu mali wakitaka kumuua kwa kisingizio cha ushirikina. Shahidi huyo aliyejiondoa sasa anasema kuwa ni heri arejee ICC badala ya kuishi nchini, akidai hana uhakika wa usalama wake na familia yake.
Nilisikia tetesi kwa marafiki kwamba bwana, mnatafutwa, mnakisiwa kwamba labda wewe ni mmoja wa wale labda waliondoka kwenda kuwa mashahidi kule ICC. Nikamwambia hapana, sio mimi.
Ni matamshi ya Jonah Bureti, shahidi aliyejiondoa katika kesi ya ICC dhidi ya naibu wa rais William Ruto katika mahakama ya ICC.
Lakini inaonekana
Anadai maisha yake yamo hatarini. Aliishi nyumbani kwake kwa amani katika kijiji cha Beshabor, kaunti ya Uasin Gishu, kabla ya kujihusisha na masuala ya ICC, lakini sasa amelazimika kutorokea msituni. Anadai wanakijiji walishambulia makazi yake na kuharibu mali yake wakitaka kumuua.
wakati sasa wanakuja karibu nyumbani kwangu, nilipovaa sasa, nimechukua hii bagi, nikaona wamesimama kwa geti yangu, lakini kwa vile nilikuwa nimeshika hizi vitu, nikamwambia mtoto wangu mmoja akakimbia akaniambia, usishoot watu tafadhali baba, hebu sasa. Nikamwambia hebu waambieni wasimame.
Lakini wanakijiji nao wamejitenga na masuala ya ICC na badala yake kumuhusisha jamaa huyu na vitendo vya ushirikina.
Ni maneno ya uchawi, uchawi, uchawi. Kuna kitu imeendelea kwa muda kwamba hii mtu si mzuri, ni mchawi. Inasemekana hii mzee akiangalia ng'ombe pengine ya maziwa, baadaye huwezi kamua tena. Sasa vitu kidogo kidogo kama hiyo.
Radi ilikuja ikapiga huyo msichana mwenye mnaona kaburi lake hapa. Mama pia huyo mwenye mnamwona hapa alipigwa na radi. Dada yetu mdogo mwingine alipigwa na radi. Sasa tukianza kuingia mambo ya uchawi, nani sisi alituroga?
Bureti alielezea sababu za kujiondoa katika kesi ya ICC.
Nilienda sana nikafikiria kwa mawazo yangu kwamba Mr. Ruto pamoja na huyu mwenzake wanaoshtakiwa hawa, kwa moyo wangu na huruma wangu nikaona sina kuendelea na hawa, hawa ni binadamu sawa na mimi, na niliona tu nijiondoe kabisa kwa hiyo kesi.
Lakini sasa Bureti ana ombi moja tu.
Na kama imekuwa ni mbaya zaidi kwa wakati huu, kwa vile nimeona sina amani, ninajikubali kurudi ICC. Ninamwomba Bensouda aje anichukue kabisa. Anichukue kabisa kabisa.
Kufikia sasa hatima ya Bureti haijulikani na anayo matumaini kuwa serikali itaingilia kati kuokoa maisha yake. Juhudi zetu za kusaka maoni kutoka kwa viongozi wa utawala eneo hili kuhusu suala hili hazijazaa matunda. Mary Kilobi, KTN Leo.
Kwingineko, shughuli za kuhesabu kura zinaendelea katika eneo bunge la Nyaribari Chache kufuatia uchaguzi mdogo uliofanyika hii leo. Wakati haya yakijiri, washukiwa watatu waliotiwa nguvuni kwa tuhuma za kujaribu kuwahonga wapiga kura wamefikishwa mahakamani. Miongoni mwa waliofikishwa mahakamani ni ajenti mmoja wa chama cha ANC aliyedaiwa kuwapa wapiga kura pesa na muda wa maongezi ya simu. Washukiwa hao wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 kila mmoja, huku kesi hiyo ikitarajiwa kusikilizwa tarehe 2 mwezi Januari mwaka ujao.
Ni uchaguzi uliosubiriwa kwa hamu na utakaowapa wenyeji wa eneo bunge la Nyaribari Chache mbunge mpya. Katika kituo cha kupiga kura cha Amariba, mpiga kura wa kwanza alipiga kura yake mwendo wa saa 12 asubuhi. Saa 11 asubuhi wapiga kura walikuwa wamewasili kituoni tayari kumchagua kiongozi wao. Tulipata fursa ya kushuhudia baadhi ya wagombezi wakipiga kura zao.
Richard Tongi wa Ford People alipiga kura yake mwendo wa saa 1:30 asubuhi katika kituo cha kupiga kura cha Amariba. Chris Bichage wa ODM alipiga kura yake mwendo wa saa 3 asubuhi katika kituo cha kupiga kura cha Emore, huku James Kenani wa LPK akipiga kura yake mwendo wa saa 4 asubuhi katika kituo cha kupiga kura cha Riondonga. Hata hivyo, kulitokea vurugu katika kituo cha polisi cha Kisii baada ya wafuasi wa mgombezi mmoja kutiwa nguvuni kwa tuhuma za kujaribu kuwahonga wapiga kura. Jumla ya washukiwa watatu walikamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kisii. Eneo bunge la Nyaribari Chache lina wapiga kura 58,566 huku vituo vya kupiga kura vikiwa 110. Tume ya uchaguzi na mipaka nchini imeashiria imani kuwa uchaguzi huu utakuwa huru na haki. Matokeo yatatangazwa rasmi baada ya kupokea matokeo kutoka kwa vituo vyote 110. Uchaguzi wa eneo bunge la Nyaribari Chache umefanyika kufuatia kubatilishwa kwa uchaguzi wa Chris Bichage kupitia kesi iliyowasilishwa mahakamani na Richard Tongi. Lofty Matambo, KTN Leo.
Muungano wa walimu KNUT umetishia kuitisha mgomo wa walimu iwapo serikali haitatimiza ahadi ya kuwapandisha vyeo walimu kote nchini. Muungano huo unasema kuwa tume ya kuwaajiri walimu TSC haina budi kuwapandisha vyeo walimu 53,000 waliojiunga na vyuo mbalimbali na kupata shahada. Katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion anasema kwamba watatoa notisi ya siku 7 kwa serikali kutimiza ahadi hiyo, la sivyo watagoma hadi matakwa yao yatimizwe. Zipora Karani anaarifu.
Ni juma moja kabla ya wanafunzi kurejea shuleni, lakini hata kabla milango kufunguliwa, mgomo mpya wa walimu unanukia. Kero lao likiwa kuhusu kutotimizwa kwa ahadi ya kuwapandisha vyeo.
Tume ya kuajiri walimu imekuwa ikitudanganya kwamba watapandisha vyeo walimu, lakini kufikia mwisho wa mwaka ndio tulitambua kwamba hawana nia na wamesimamisha, na wanasimamisha bila kuandika circular.
Katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion anasema tangu mwaka wa 2012 hadi sasa walimu 53,000 hawajapandishwa vyeo na hawaelewi ni kwa nini, kwani ratiba iliyochukua miaka 11 kutengezwa haijaheshimiwa na TSC.
Haiwezi kuondolewa kamwe ovyo ovyo bila kuketi katika mazungumzo na pia kubadilisha hizi documents. Kwa hivyo hii ni hatua ya kinyume cha sheria.
Muhula wa kwanza huwa muhimu zaidi katika kalenda ya masomo, na iwapo tishio hili la migomo likatimizwa, huenda likawaathiri pakubwa wanafunzi katika shule za umma kote nchini.
Serikali isiposuluhisha, basi watalaumiwa wenyewe ikiwa tutasukumwa mpaka kiwango cha kuitisha mgomo.
Kufikia sasa kumekuwapo migomo mitatu mikuu katika shule za umma. Mwaka wa 2012 na 2013 walimu waligoma kwa wiki 3 wakati wa matayarisho ya mitihani ya kidato cha 4 na cha 8.
Hiyo pesa kidogo mtapata ya mwezi huu muiweke sawa sawa.
Kulingana na KNUT, hazina ya fedha nchini haitilii maanani umuhimu wa kutenga fedha za kushughulikia masuala ya walimu na hivyo basi kuleta mizozo ya mara kwa mara. Juhudi zetu za kupata maoni kutoka kwa katibu mkuu wa TSC Gabriel Ngoiboni hazijazaa matunda. Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.
Kimataifa, takriban waasi 40 wameuawa na wanajeshi katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo baada ya waasi hao kuvamia kituo cha kitaifa cha televisheni na kuwateka nyara wanahabari. Wakati huo huo, viongozi wa kimataifa wameshinikiza pande mbili zinazozozana nchini Sudan Kusini kuelewana ili kusitisha mapigano ambayo yamekuwa yakiendelea kwa muda wa wiki 2 sasa, ambayo yamesababisha vifo vya takriban watu 1,000.
Kulingana na serikali ya DRC, wavamizi 40 wameuawa na wanajeshi walipovamia mji wa Kinshasa na kuteka nyara wanahabari katika kituo cha televisheni cha kitaifa RTNC na kukizima, kando na kuvamia uwanja wa ndege wa Ndjili na kufyatua risasi katika makao makuu ya kijeshi. Kulingana na serikali ya DRC, hakuna raia au mwanajeshi waliopoteza maisha yao. Polisi wangali wanakabiliana na waasi hao. Milio ya risasi ilisikika mchana kutwa na kuzua hali ya taharuki, yakisiwa wavamizi hao walikuwa na nia ya kutoa ujumbe mkali kwa Rais Joseph Kabila. Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo inasifika kwa utajiri wa madini, japo taifa hili limekumbwa na misukosuko kwa muda wa miongo miwili kufuatia majaribio ya kupindua serikali ya Kabila. Wakati huo, hofu ya mapigano zaidi imetanda nchini Sudan Kusini kufuatia kutofanikiwa kwa juhudi za kuwapatanisha viongozi wanaonekana kuzozana. Maelfu ya raia wa Sudan Kusini wakiwemo watoto wamesalia kwenye kambi za wakimbizi, huku idadi ya waliofariki ikidaiwa kuwa zaidi ya watu 1,000. Hali ya taharuki imetanda zaidi hasa baada ya kundi la vijana 25,000 waliojihami kwa silaha kutoka kabila ya Nuer wanaoegemea upande wa aliyekuwa makamu wa rais Riek Machar kuonekana kuelekea mji wa Bor ulioko katika jimbo la Jonglei. Takriban watu 150,000 wametoroka makwao. Mzozo huo ulioanza kisiasa sasa umegeuka kuwa vita vya kikabila, huku juhudi za upatanishi zikigonga mwamba. Wapatanishi kutoka Africa Mashariki wamewapa Rais Salva Kiir na Riek Machar hadi siku ya Jumanne kusikizana. Kulingana na Rais wa Uganda Yoweri Museveni, mataifa ya Africa Mashariki yatamsaka Riek Machar iwapo atasita kukubali mazungumzo. Agnes Penda, KTN Leo.
Tukirejea nchini, je, serikali imekuwa ni yenye kujipiga kifua na kupuuza wanayoyasema Wakenya? Ni suala ambalo limewafanya Wakenya wengi kuishtumu serikali wakisema rais na naibu wake wamekuwa wakichukua misimamo mikali bila kujali maoni ya mwananchi. Haya yanajiri huku wananchi na baadhi ya viongozi kwa jumla wakilalamikia jinsi serikali inavyoendeshwa pamoja na jinsi nafasi za ajira zinavyotolewa. Ifuatayo basi ni taarifa inayoangazia maoni ya Wakenya kuhusu masuala hayo.
Pilipili usiyoila wewe ya kuwashiani.
Wangojee miaka 10 Uhuru amalize kazi yake, alafu wangojee miaka ingine 10 Ruto amalize kazi yake, alafu sasa wakitaka watakuja sasa waunde yao ambayo watakuja kusema ni nani atakuwa ndani, nani atakuwa nje.
Ni matamshi ya rais na naibu wake katika mikutano tofauti baada ya viongozi kuwashtumu. Matamshi ambayo yameanza kuibua shaka katika nyoyo za Wakenya hasa kuhusiana na uongozi wao.
Rais na makamu wa rais hawapaswi kujibu mambo mengine katika mikutano ya siasa, manake shutuma zingine ni za kweli.
They are still lack a lot of experience in the realm of politics.
Kero la hivi karibuni miongoni mwa Wakenya na hata katika ulingo wa siasa limehusiana na uteuzi wa maafisa 26 wa kusimamia mashirika na jinsi serikali ilivyotoa nafasi za ajira hususan kwa waliokuwa tayari wamestaafu kutoka ulingo wa siasa.
Serikali aina gani hii ambao wanasema ni ya vijana na saa hii wanaleta wazee ambao hata wakiingia ofisi analala?
Walisema kwamba at 65 Raila tayari ni mkongwe, na unaona kwamba Muthaura anaenda almost 90 na wanamweka kwa afisi.
Tusipatie wazee ambao wameshinda na wakati. Kama ni digital ni digital, tusichangane nyama bwana.
Kwa hao waliolalamika, basi jibu likawa hili.
70% ya viti vya uchairman tumewapatia vijana. Sasa tukiwapatia wazee mbili tatu, kelele ni ya nini?
Zaidi ya hayo, baadhi ya Wakenya sasa wana maoni tofauti hasa kuhusu iwapo kuna wazi katika sera za uongozi bora katika utawala wa serikali ya Jubilee.
When they were being elected, there are people they promised things. They have to settle that debt.
Serikali ikiwa mzuri, opposition wanasema ni baya.
Na huku mjadala huu ukiendelea kutokota miongoni mwa Wakenya na viongozi walio ndani na nje ya serikali, je, serikali inasikiza shutuma kutoka kwa Wakenya au hata kukubali kukosolewa?
Kazi yake ni kutoa maneno ati ndio andikwe kwa gazeti. Mimi niliwaambia gazeti ni ya kufunga nyama.
Ehe, ni kwamba Wakenya ndio wanaotafsiri vibaya mienendo ya serikali au serikali imegeuka kuwa ya kusema na kusema bila kuyapa sikio maoni ya Wakenya?
Hapa naona kuwa kura zinaendelea kuhesabiwa katika eneo bunge la Nyaribari Chache, ambapo kufikia sasa Chris Bichange wa ODM amepata kura 3269, Robert Monda wa TNA amepata kura 2977 na Richard Tongi akipata kura 2203. Taendelea kukujuza kadri matokeo hayo yanavyotukujia. Kwingineko, mtazamaji, hii leo tunaanzisha msururu wa makala maalum yatakayoangazia matukio mbalimbali yaliyoshuhudiwa mwaka huu. Kutufungulia jamvi hili, mwanahabari John Juma anasimulia baadhi ya matukio yaliyoshuhudiwa mkoa wa Pwani.
Suluwa hizi na hizi na kapasuliwa hapa, utumbo kaekwa hapa juu.
Ama kweli yalikuwa ni mauaji ya kikatili sana.
Pwani si Kenya tu, pwani si Kenya tu, pwani si Kenya mpaka mlango.
Ukosefu wa usalama ulikuwa changamoto kuu katika pwani ya Kenya kabla na hata baada ya uchaguzi mkuu uliopita. Raia, polisi na wakuu wao waliuawa kwa kukatwa panga, mauaji ambayo hayakusaza hata viongozi wa kidini, mashehe na wahubiri waliopigwa risasi kwa njia za kutatanisha ndani ya magari na makanisani. Matokeo yakawa ni ghasia mjini Mombasa, kanisa kuchomwa, wengine kujeruhiwa na kufariki kwenye vurumai, huku uharibifu wa mali ukitokea.
Akasema kata kichwa huyo. Naambia hata usinikate kichwa.
Bado hatujatulia mpaka tuhakikishe kwa hilo kundi, kama kundi lote tukaisha kushikwa, basi kidogo tutakuwa roho zetu tutakuwa zimetulia.
Japo ni kawaida kwa paka kunusanusa vyombo na wakati mwingine kuingiza kichwa chake kwenye vyombo hivyo, hilo halikuwa kawaida pale paka alipoingiza kichwa chake kwenye kibuyu na kushindwa kukitoa kwa siku 4 mfululizo eneo la Loma Kiembeni, wakazi wakidai ni ushirikina.
Hata kuingia ndani, mna chakula, mlikuwa na chakula ndani ya hiyo nini? Basi hiyo paka is not best.
Kuna miujiza mingi. Muujiza mara ya kwanza, kuna paka ambaye alikuwa ni mwanaume alikuja kuzaa watoto ambao niliona kama miujiza.
Saa chache baada ya paka kuokolewa, mtoto akaanguka kisimani kiajali na kufariki. Wakazi wakahusisha kifo hicho na kisa cha paka. Kikaja kisa cha nyuki waliodaiwa kustaajabisha kulamba mchuzi jikoni bila kuuma binadamu. Akatokea jamaa aliyenunua ndimu kuwapa wale nyuki. Matokeo yake jamaa akawa mgonjwa ghafla na kufura nyeti zake, baadaye akafa. Mjadala ukazuka kuhusu nyuki wale, swali likiwa walikuwa nyuki aina gani? Kifo cha jamaa yule kilisababishwa na nini? Matukio mengine yaliyohusishwa na ushirikina ni kijana huyu aliyedai huamka na kujikuta amechanjwa chanjwa mwilini usiku na watu wasiowajua. Kisha mzee aliyepewa kichapo na umati uliodai alisababisha kifo cha kijana mdogo aliyekufa punde tu baada ya kula tende aliyopewa na mzee wakati wa kufuturu mwezi wa Ramadhan. Suluhu kwa migogoro ya ardhi nayo ilionekana kupata nafuu mwaka 2013 pale serikali ya Jubilee ilitoa hati miliki 60,000 kwa wakazi wa Pwani, swala lililokumbwa na madai ya siasa, lakini kwa raia ilikuwa afueni tele.
Tulikutukana na serikali yako hatuitaki, lakini untutia kidaka. Ushatutia kidaka sasa, umetutia kidaka 100 kwa 100 kama vile bao tatu.
Bandarini nako kulikuwa na vijimambo. Shehena iliyobeba sanamu za kuogofya iliingia humu nchini isijulikane zilipaswa kufanyiwa nini, kwani sherehe za Halloween ni nadra Kenya. Shehena iliyobeba takataka nayo ikaingia. Mjadala ukawa, ikiwa tumeshindwa kushughulikia takataka zetu wenyewe, haja gani kuagiza zaidi? Hatimaye, ni nani analamba asali kwenye mzinga usiokuwa wake? Wawili hawa walisukumiana magumi, mateke na vita vikali hata wakajeruhiana. Kisa na maana,
Akanipiga nalo hapa.
Si ni ngumi ndugu yangu. Maana nafika anaambia who are you?
Nikamchapa makofi nikamtoa hapa kwa nguvu hapa.
nani mume halisi wa mama huyu?
Huyu ni bibi yangu, tuna miaka naye 16.
Aliniambia hana bwana. Wamashana. Tukashikana.
Kila mmoja alidai kuzaa naye na kulipia nyumba anakoishi mke, lakini do Mama alikana hamjui Abo.
I don't know hiyo, sijui. Hakuna kitu kama ile excuse anatafuta tu.
Mimi what I want now is my child ni mkee, that's all.
Hii ni licha ya majirani kufikiri Abo ndiye jogoo wa nyumba kwa kumwona mara kwa mara.
Wanawake wapenda pesa, hata kujua huyu mume wa mtu wala si mume wa mtu. Bora tu atongozwe. Akitongozwa akionyesha noti basi mchezo yuauachia. Sasa kujua noti ndio muhimu rafiki yangu eh.
Buriani mwaka 2013, twakupokea mwaka 2014. John Juma, KTN, Mombasa.
Bingwa mara mbili wa dunia katika mbio za mita 5,000 Mohamed Farah mwaka wa 2012 pamoja na wanariadha wenza kutoka Uingereza walikita kambi katika mji wa Iten. Akiwa kule, Farah na mwanadada Paula Radcliffe ambaye ni mshikilizi wa rekodi ya mbio za marathon walikula chakula cha mchana katika hoteli moja. La kushangaza ni kuwa hakuna aliyewatambua ila tu Boniface Biwott ambaye pia ni mwanariadha. Mwanahabari Victor Ogale na taarifa kamili kutoka Iten.
Limekuwa ni jambo la kawaida mjini Iten kukumbana na wanariadha wakifanya mazoezi, wakiwemo wanariadha wa kimataifa. Mwaka jana wanariadha kutoka Uingereza walikita kambi mjini humo wakijiandaa kwa mashindano ya Olimpiki nchini Uingereza, akiwemo bingwa wa dunia na Olimpiki katika mita 10,000 Mohamed Farah. Kuwepo kwao mjini humo daima utasalia katika kumbukumbu za Boniface Biwott, kwani aliwauzia Mo Farah na mwanadada Paula Radcliffe ambaye ni mshikilizi wa rekodi ya mbio za marathon chakula cha mchana.
Unajua tuna supply meat kwa High Altitude Training Center, kambi ya Lona. Sasa kuna siku moja Mo Farah alitembea na mama mwingine, yani I mean msungu mwingine, you see, akakuja wakaingia hapo, alafu wakaangalia chakula and then one of them akakula, you see, akakula, alafu baadaye akaangalia picha yake kwa ukuta akafurahi.
Wakati ambapo Biwott afanye mazoezi, yeye humsaidia babake katika kuendesha biashara hii. Ukutani kumebandikwa picha za wanariadha ambao huja pahala hapa kununua chakula au hata wale ambao washawahi kuja pale.
Hiyo kitu ni yani I feel very proud kabisa, yani najisikia kabisa juu kama champion amekuja kula kwa butcher, maybe akina Mo Farah akitembelea hapo, you see, sasa na feel proud kabisa, yani naona kweli ni mzuri sana. Nacheki hivi ukiwa kwa biashara, for example, ukimsaidia baba yako na unafanya mazoezi, alafu champions wakuje wakula hapo, wanajua kweli hapa ni pale penye pasuri chakula, pia ni nini ni yani twende tukule penye mwenzangu, yani tuna train pamoja.
Boniface Biwott alianza kushiriki riadha mwaka wa 2008 baada ya kukamilisha sekondari na amewahi kushiriki mbio katika bara ya Europa na bara Asia. Victor Ogale, KTN Michezo.
Kama tulivyosema awali, shughuli ya kuhesabu kura katika eneo bunge la Nyaribari Chache inaendelea na kufikia sasa Chris Bichange wa ODM anaongoza na kura 6,209 huku Robert Monda wa TNA akiwa na kura 4,969. Richard Tongi naye kuna kura 4,454.